Kufikia azimio la Maputo la kuwa na 50% ya wawakilishi wanawake katika uongozi wa siasa. Pia ilikuwa ni fursa ya kuongeza uelewa wa wanawake juu ya nguvu walizonazo na namna wanavyoweza kuzitumia kushiriki nafasi mbalimbali za uongozi. Vile vile mwaka 2014-15 GTI ikishirikiana na TGNP Mtandao kwa udhamini wa UN Women walifanya mafunzo kwa wanawake watiania katika mikoa 13 ya Tanzania bara, ambapo wanawake 24 na mwanamke mmoja kati ya wanawake 192 waliofanyiwa mafunzo waliweza kuchaguliwa kama madiwani na mbunge katika uchaguzi wa 2015. Idadi ya vijana ni takribani 61% ya idadi ya watu Tanzania na inategemea kuongezeka kwa kasi huko baadaye. Pamoja na kuwa na idadi kubwa, mwenendo wa sasa wa nchi katika masuala ya uchumi na siasa unaonyesha kuwa wengi wao hawashirikishwi katika kutunga na utekelezaji wa sera na pia katika vyombo vya maamuzi kutoka ngazi ya jamii mpaka ya taifa. Na vile vile kwa kiasi kikubwa wanatumika kwa maslahi ya wengine, yaani kama daraja la kuwavusha wengine kupata nafasi za uongozi hasa kwenye siasa. Pamoja na kwamba vijana wanawake wana uwezo wa uongozi katika jamii za Afrika, wengi wao wana nafasi finyu ukilinganisha na vijana wanaume. Vijana wa kiume wana nafasi kubwa zaidi ya kuwa na walezi katika kuwalea na kuwakuza kiweledi zaidi ya wasichana ambao muda mwingi wanazungukwa na mlundiko wa majukumu ya kifamilia na kijamii. Katika kutatua changamoto hiyo ya vijana wasichana, GTI inaamini kuwa nafasi ya kuwa kiongozi katika jamii na kuonekana kioo cha jamii ina nafasi kubwa ya kubadili mtizamo wa jamii wa kuona kuwa wanawake na wasichana hawana nafasi na hawawezi kuongoza. Ni kwa mantiki hiyo, GTI imeandaa programu hii ya kuongeza sauti za wasichana, kukuza na kulea vipaji vya wasichana ambayo inaitwa Mentorship Program, ili kuendelea kunoa na kulea wasichana kuwa viongozi katika nyanja mbalimbali. Programu hii inatarajia kuongeza sauti na idadi ya wasichana katika vyombo vya maamuzi, ikiwa ni pamoja na vya serikali na sekta binafsi. Programu hii itaongeza ujuzi kwa vijana wa kike kupitia makungwi ambao ni wanawake wenye uzoefu katika nyanja za uongozi, kujenga mtandao wa wanawake walioko kwenye sekta mbalimbali na vile vile kuunganisha vizazi tofauti. Tanzania tunajivunia uwepo wa wanawake viongozi katika nafasi mbalimbali kama vile makamu wa rais, spika aliyepita, naibu spika, tuna mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali. Pia katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania ni mojawapo ya nchi zinazofanya vizuri katika ushiriki wa wanawake katika uongozi. Kulingana na takwimu za Interparliamentary Union IPU hadi Januari 2017, Tanzania inashika nafasi ya pili kwa nchi za Afrika Mashariki na nafasi ya 25 duniani kwa kuwa na asilimia 36.4 ya wanawake wabunge, ambapo Rwanda imeshika nafasi ya kwanza hadi kidunia kwa kuwa na asilimia 61.3. Bado tuna Hata hivyo bado hatujaweza kufikia 50-50, na hivyo hatuna budi kuongeza juhudi katika kuongeza nafasi za wanawake katika ngazi mbalimbali za maamuzi ili kufikia malengo. Programu hii ya kulea na kuongoza vijana wa kike katika uongozi inazinduliwa rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 3 2018. Uzinduzi huu una lengo la kuijulisha jamii kwamba huu ni mwanzo na GTI inategemea kuendelea kuwa na program za namna hii ili kuweza kutoa fursa kwa vijana wengi wa kike kutumia fursa walizonazo katika kukua na kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Jumla ya washiriki 33 watapata fursa ya kukuzwa na waliotangulia katika fani husika kwa kipindi cha muda wa miezi 6. Uzinduzi huu utashirikisha washiriki wa programu hii ikiwa ni pamoja na vijana wa kike walioko kwenye nafasi za uongozi au wanaotegemea kuingia kwenye uongozi pamoja na wanawake viongozi Katika sekta mbalimbali ikiwa pamoja na afya, uhandisi, CSO, wanasheria na majaji, wafanyabiashara pamoja na sekta nyingine tofauti. Ni wakati mwafaka sasa tutambue mchango wa wanawake katika uongozi, hasa kwenye vyombo vya maamuzi, ili kuweza kuchochea maendeleo ya taifa kwa kuhakikisha wanawake wanakuwa katikati ya uchumi ili mipango yao ionekane na kuthaminika zaidi, kuwapa fursa wanawake waweze kuwa na ujasiri na kujitambua zaidi na kushiriki katika uongozi. Wanawake hususan vijana ambao ni zaidi ya 60% wakishiriki katika uongozi na hivyo kuwa na sehemu ya vyombo vya maamuzi, watakuwa washiriki katika uchumi wa nchi. Nchi yetu itaneemeka na kustawi. Pia mahitaji ya wanawake na watu walio pembezoni yatafikiwa ikiwa tu kutakuwa na ushiriki sawa wa wanawake na wanaume katika michakato ya kufanya maamuzi. Asanteni.
Kama mwenzangu alivyosema kwamba kwa kuanzia tumeanza na vijana na hii program ya mentorship itakuwepo iko online, na hiyo imelenga kwa vijana ambao wanaweza wakafikia mtandao. Lakini hii sio peke yake tu. Tuna program ya vijana wa vijijini ambayo nayo ndio kwanza tunaipika, tunajua karibu itatoka, ambao ni vijana wa kutoka kwenye vituo vya taarifa na maarifa, ambao nao watakuwa na makungwi ambao watakuwa wanawalea, wanawafundisha masuala ya uongozi katika vituo vya taarifa na maarifa. Kwa hiyo sio kwamba tumewasahau, hao ndio kipaumbele chetu kiukweli. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo program kubwa tu ya wasichana katika vituo vya taarifa na maarifa. Lakini TGNP na GTI tuna program kubwa ya uongozi, vijana wa kike na uongozi, ambapo kama mnafahamu tumekuwa tukiendesha vilinge mbalimbali ambavyo vinakuwa na mazungumzo kati ya wamama ambao wazoefu na vijana, wanabadilishana mawazo, wanazungumza na wanapeana uzoefu. Hiyo ni mojawapo pia ya kulea, ni mojawapo ya ukungwi wa aina yake. Kwa hiyo tuna program mbalimbali ambazo zinahusiana na namna gani tunataka kuongeza vijana wa kike washike nafasi za uongozi na wanawake kwa ujumla wake. Na hii ya kusema kwamba hii ni ya muda maalum, ni kweli hii ni ya miezi 6, lakini sio kwamba ikiisha miezi 6 ndio itakuwa mwisho wake. Itakuwa ni programu endelevu kwamba baada ya miezi 6 tutakuwa na wengine, lakini tunaweza pia tukawa na awamu, hawa wakiwa wanaendelea na wengine wakawa wanaanza. Kwa hiyo ni programu kubwa ambayo tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao, na bado tunaendelea kutafuta wadau wengine ambao tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba vijana wetu wa kike wanaweza nao kushika nafasi za uongozi.